Ya kuhakikisha elimu ya juu itafikiwa kwa urahisi na kwa gharama nafuu kwa wanafunzi wanaohasa stahili kupitia mageuzi katika mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu na TVET. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema serikali inaendelea kuboresha mfumo huo ili kuzingatia hali tofauti za wanafunzi. Ogamba amesema serikali imeunda mfumo mpya unaolenga kumwekezea hasa mwanafunzi mmoja kila mmoja na kuhakikisha vipaji vya wanafunzi havipotei kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Ogamba amesema mfumo wa awali ulisababisha baadhi ya wanafunzi kulazimika kuacha kozi kufuatia kazi walizochagua na badala yake kuchagua kozi ambazo wazazi wao wangeweza kuharamia.
But because of financial restrictions, it was only able to fund about 38%, leaving our universities with a serious debt gap, leading, in fact, to some 23 also universities being technically insolvent. We are now going to fund an engineer instead of the peasant farmer. And with that tweak, we are now able to get stakeholders and our partners who are crowding in and putting in resources enough to fund each and every student who is entering our tertiary institutions fully.